Dilo Soni ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, pia ni mbunifu, mtunzi. Mbali na muziki pia tunajihusisha na masuala ya mavazi. Hivyo basi, karibuni sana.
Ya, kwenye swala la muziki, mavazi, lakini leo tumeona umetupeleka maeneo ya Ubungo pale kwenda kufanya charity kwa watoto ambao wenye uhitaji, wale ambao wanalala nje. Kitu gani ambacho kimekupelekea kufanya hichi kitu ambacho umekifanya leo? Wewe ni msanii wa muziki.
Kwanza kutoa ni ibada, kutoa ni moyo.
Ndio.
Hivyo basi mimi ilinipa msukumo kuungana nao kutokana mimi na mimi pia sijatokea kwenye mazingira mazuri, nimetokea kwenye mazingira mabovu mabovu.
Ndio.
Ndio maana mimi ikanipa ushawishi kwenda kuungana na ndugu zangu pale leo.
Ya, ina maana mazingira ambayo uliotokea ndo kitu ambacho kimepelekea leo kwenda kuungana na wale watoto.
Yaani nitakuwa mchoyo wa fadhila kwenye mafanikio yangu au kwenye maisha yangu nikisahau kupata ja pale Ubungo.
Eh,
Maana kote nilipotoka nimetulia pale na nimeishi nao pale, kuna ambao nimewakuta na kuna ambao walikuja wakanikuta mimi pale.
ndio.
Nikawepo naishi pale mimi.
Kitu gani ambacho kimetokea mpaka wewe kwenda kuishi maisha yale?
Ni changamoto mimi niliwasiliana na ndugu yangu akaniambia njoo Dar es Salaam, sehemu pa kulala papo, pa kushukia papo. Then nimefika nampigia simu akawa hapatikani tena. Hivyo alinizimiaga simu na mimi ndo nimefika hapa mgeni. Sina wa kumwaminisha kwamba mimi nahitaji msaada. Ndio ikanipa mimi changamoto nikajikuta sina maeneo ya kulala zaidi ya kwenye nje ya kwenye vibaraza vya watu na pale Ubungo.
Ya, hii kuwa msanii wa Bongo Flava ni kitu ambacho uko nacho toka mwanzo ama baada ya maisha magumu ambayo uliokutana nayo jijini Dar es Salaam ndio imepelekea wewe kuingia kwenye hii career?
Mimi toka nipo mkoani nilikuwepo naimba. Hata nilipofika hapa hivi nikawa naendelea na sanaa yangu. Japo ilinipa wakati mgumu kusubiria kutokana pia siwezi jiendeleza. Mpaka alipotokea yule mtu baki akanisaidia na mimi nikatoka kwenye mazingira yale ya pale Ubungo nikawa naishi naye kwake. Mpaka sasa hivi naendeleza kipaji changu na mambo mengine.
Ya, huyo mtu ni nani? Ulikutana naye vipi?
Ni brother mmoja anauzaga mitumba Manzese. Kwa hiyo kila akipitaga jioni pale ni hai hai, siku nyingine anakuja na chakula kwenye kifoili anatupa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akijaga tu anatubebea vyakula anatuletea. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamuelezea kwamba mimi nimekutana na changamoto fulani, naomba unisaidie. Ndo akanisaidia mimi. Japo ilimpa wakati mgumu yeye kuniamini kutokana asilimia nyingi ya watu baki wanaamini kwamba wanaokaa pale ni waporaji, wanyang'anyaji na watoto tulioshindikana. Lakini sivyo, ila ni changamoto tu za maisha tunazokutana nazo ndio inatubidi tuwe pale.
Da, ni sawa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba ulipotoka kuja Dar es Salaam umeishi maisha ya kulala nje kwa muda gani?
Niliishi maisha ya kulala nje kwa baada ya miezi 6.
Kwa muda wa miezi 6.
Yeah.
Ya, kwa muda wa miezi 6. Na baada ya kukutana na huyo mtu, shughuli gani ambayo uliifanya kabla ya kuingia katika career ya Bongo Flava?
Nilikuwa nashirikiana naye kwenda pale kazini kwake, nashirikiana, mwisho wa siku akaniambia basi kwa kuwa naamini sanaa, mi basi nitakuwa najiwezesha kidogo, chochote nitakachokuwa napata basi uendeleze na sanaa yako wewe.
Ndio.
Ndio.
Unadhani kitu gani kifanyike ili kuondokana na wingi wa watoto wa mitaani, watoto ambao wana uhitaji, wanalala nje, jua lao, mvua yao? Unadhani nini kifanyike ili kuondokana na zile hali?
Mi ningeomba msaada sana kwenye serikali, ingetusaidia sana. Hata kwa majina naitwa Dilo Soni, ni msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Ondoke.
Pia ni mbunifu, mtunzi. Mbali na muziki pia tunajihusisha na masuala ya mavazi. Hivyo basi, karibuni sana.
Ya, kwenye swala la muziki, mavazi, lakini leo tumeona umetupeleka maeneo ya Ubungo pale kwenda kufanya charity kwa watoto ambao wenye uhitaji, wale ambao wanalala nje. Kitu gani ambacho kimekupelekea kufanya hichi kitu ambacho umekifanya leo? Wewe ni msanii wa muziki.
Kwanza kutoa ni ibada, kutoa ni moyo.
Ndio.
Hivyo basi mimi ilinipa msukumo kuungana nao kutokana mimi na mimi pia sijatokea kwenye mazingira mazuri, nimetokea kwenye mazingira mabovu mabovu.
Ndio.
Ndio maana mimi ikanipa ushawishi kwenda kuungana na ndugu zangu pale leo.
Ya, ina maana mazingira ambayo uliotokea ndo kitu ambacho kimepelekea leo kwenda kuungana na wale watoto.
Yaani nitakuwa mchoyo wa fadhila kwenye mafanikio yangu au kwenye maisha yangu nikisahau kupata haja pale Ubungo.
Eh,
Maana kote nilipotoka nimetulia pale na nimeishi nao pale, kuna ambao nimewakuta na kuna ambao walikuja wakanikuta mimi pale.
ndio.
Nikawepo naishi pale mimi.
Kitu gani ambacho kimetokea mpaka wewe kwenda kuishi maisha yale?
Ni changamoto mimi niliwasiliana na ndugu yangu akaniambia njoo Dar es Salaam, sehemu pa kulala papo, pa kushukia papo. Then nimefika nampigia simu akawa hapatikani tena. Hivyo alinizimiaga simu na mimi ndo nimefika hapa mgeni. Sina wa kumwaminisha kwamba mimi nahitaji msaada. Ndio ikanipa mimi changamoto nikajikuta sina maeneo ya kulala zaidi ya kwenye nje ya kwenye vibaraza vya watu na pale Ubungo.
Ya, hii kuwa msanii wa Bongo Flava ni kitu ambacho uko nacho toka mwanzo ama baada ya maisha magumu ambayo uliokutana nayo jijini Dar es Salaam ndio imepelekea wewe kuingia kwenye hii career?
Mi toka nipo mkoani nilikuwepo naimba, hata nilipofika hapa hivi nikawa naendelea na sanaa yangu. Japo ilinipa wakati mgumu kusubiria kutokana pia siwezi jiendeleza. Mpaka alipotokea yule mtu baki akanisaidia na mimi nikatoka kwenye mazingira yale ya pale Ubungo nikawa naishi naye kwake. Mpaka sasa hivi hivi naendeleza kipaji changu na mambo mengine.
Ya, huyo mtu ni nani? Ulikutana naye vipi?
Ni brother mmoja anauzaga mitumba Manzese. Kwa hiyo kila akipitaga jioni pale ni hai hai, siku nyingine anakuja na chakula kwenye kifoili anatupa hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akijaga tu anatubebea vyakula anatuletea. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamuelezea kwamba mimi nimekutana na changamoto fulani, naomba unisaidie, ndo akanisaidia mimi. Japo ilimpa wakati mgumu yeye kuniamini kutokana asilimia nyingi ya watu baki wanaamini kwamba wanaokaa pale ni waporaji, wanyang'anyaji na watoto tulioshindikana. Lakini sivyo, ila ni changamoto tu za maisha tunazokutana nazo ndio inatubidi tuwe pale.
Da, ni sawa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba ulipotoka kuja Dar es Salaam umeishi maisha ya kulala nje kwa muda gani?
Niliishi maisha ya kulala nje kwa baada ya miezi 6.
Kwa muda wa miezi 6. Ya, kwa muda wa miezi 6. Na baada ya kukutana na huyo mtu, shughuli gani ambayo uliifanya kabla ya kuingia katika career ya Bongo Flava?
Nilikuwa nashirikiana naye kwenda pale kazini kwake, nashirikiana, mwisho wa siku akaniambia basi kwa kuwa naamini sanaa, mi basi nitakuwa najiwezesha kidogo, chochote nitakachokuwa napata basi uendeleze na sanaa yako wewe.
Ndio.
Ndio.
Unadhani kitu gani kifanyike ili kuondokana na wingi wa watoto wa mitaani, watoto ambao wana uhitaji, wanalala nje, jua lao, mvua yao? Unadhani nini kifanyike ili kuondokana na zile hali?
Mi ningeomba msaada sana kwenye serikali, ingetusaidia sana, hata angalau wapelekwe VETA, wajibebee ujuzi, ingepunguza pia wingi wa wao kukaa pale.
Ndio.
Maana hamna anaopenda kukaa pale, maana tunakaa pale, kuna siku tunajikuta tunaumwa, hamna hata kutununulia dawa pale, hamna kazi maalum zaidi ya kuomba kutafuta vioo vya magari. Kuna saa taa inaruhusu magari, tunajikuta tunapushwa na magari, tunaumia, hamna kumlilia shida, hamna kutusikiliza sisi. Hivyo tunaomba sana support ya serikali watusaidie, tupelekwe VETA angalau tujibebee ujuzi wa vitu vingine, angalau wapelekwe VETA wajibebee ujuzi, ingepunguza pia wingi wa wao kukaa pale.
Ndio.
Maana hamna anaopenda kukaa pale, maana tunakaa pale, kuna siku tunajikuta tunaumwa, hamna hata kutununulia dawa pale, hamna kazi maalum zaidi ya kuomba kutafuta vioo vya magari. Kuna saa taa inaruhusu magari, tunajikuta tunapushwa na magari, tunaumia, hamna kumlilia shida, hamna kutusikiliza sisi. Hivyo tunaomba sana support ya serikali Watusaidie tupelekwe VETA angalau tujibebee ujuzi wa vitu vingine ili tuweze kuendeleza maisha yetu.
Asante.
Mimi naitwa Kalolo Master. Kalolo Master, meneja hapa namsimamia kijana wangu anaitwa Dilson Yongo. Mtu mbaya kabisa wa kuimba huyu. Msanii wa Arusha anajua kuimba sechana. Rafiki yangu sana, rafiki yangu, ndugu yangu, afu mdogo wangu pia, sio mbaya. Tulikutana katika situation za mazingira ya kutafuta riziki. Kaja akanielezea nanilii, akanielezea dhamira yake na akanielezea kitu anachotamani ukifanya, kwa sababu tumekutana afu ikakuta spidi za damu zimeelewana. Kwa hiyo ndugu yangu basi tukutana naye Karume, mimi mfanya biashara, nauza nguo, nadili na nguo tu za kila kitu na kazi nyingine mishemishe zote tunafanya. Lakini kutokana na kwamba tunapenda support vijana wenzetu, tunapenda vipaji vya vijana wenzetu, pia sio mbali, maana sio mbaya nikimsupport ndugu yangu kwa chochote kile kidogo nilichokuwa nacho. Sio matajiri, ila tunatoa riziki tunapokipata na sisi tunatoa kwa sababu tunachopewa kwa ajili ya kupata na kusaidia ambao wanaweza ni vipaji vyao. Kwa hiyo mwanangu ana kipaji bwana, nikutana naye mchizi Karume, alinielezea mazingira yake kila kitu. Alafu bahati nzuri Mungu alivyokuwa fundi, tukaja kukutana tena mtaani Mwenge. Kumbe naye mtu wa huku huku Mwenge. Kwa hiyo bato limeendelea. Kwa hiyo ndugu yangu kabisa, kwa hiyo mimi namsimamia, sio kwa kutoa mahela manini, namsupport hela kidogo nachobana, namsupport kwa kila kitu, namsupport, maisha yanaenda na atatoboa tu, unajua.
Sasa imekuwa ngumu sana kusaidia au kutoa msaada kwa watu ambao humfahamu alipotokea. From nowhere umekutana naye ukaamua kumsaidia. Kitu gani ambacho kilikuwepo ndani ya moyo wako mpaka ukaamua kumsaidia kijana mpaka hapa alipofika?
Mimi kwanza mimi na moyo wa kirasta. Mimi na moyo wa kirasta, unaona. Huwaga napenda kumuona, mimi napenda mwenye alichokuwa nacho awe nacho, yani mwenye kipaji chake awe nacho. Kwa sababu mimi mwenyewe mnafiki, mwenyewe na kipaji, sijui kuimba, najua kusikiza muziki mzuri. Sijui kutunga, napenda kusikiza muziki mzuri, ila mimi ni mchezaji. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimesapotiwa sana na watu wasionijua huko kwenye masuala mambo yangu ya mitikasi ya maisha, kwenye kutafuta riziki, kipindi tunacheza mpira. Kwa hiyo hata mimi alivyokuja akaniambia, nikaona easy tu. Sababu maisha ni kutafuta, haiwezekani leo kesho kesho unajua watu wanaimba, ndio kama hivyo. Nikasema bwana ndugu yangu simjui anijui, lakini kuna moyo na roho imekuja akasema fanya, na inawezekana wewe fanya. Kwa mimi nimefanya, tumeshikana, afu Mungu alivyokuwa ajabu, tunaendelea kama hivi. Yani tuko fresh, yani hakuna mgogoro kabisa, yani hatuna yani tofauti, yani tupo kwenye kazi, nafanya kazi fresh.
Kutokana
Nachompenda kwanza ya.
na maongezi yake ambayo tumefanya naye, amesema kwamba yeye alikuwa kama wale vijana wa mtaani. Ametoka kwao alipotoka Arusha, amekuja Dar es Salaam, hana mwenyeji ambaye alitegemea kumpokea akamkataa.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Ameishi maisha ya mtaani.
Sahihi.
Amekutana na wewe, humjui alipotoka, humjui wazazi wake. Je, uliishi naye maisha gani? Na hayo maisha hukuogopa kuishi na mtu ambaye hujui anapotokea?
Mimi bwana, mimi nisikuwa siogopi, nilikuwa na hofu tu labda akipata matatizo. Lakini kwenye kuishi tunaishi tu kama wengine wanavyoishi. Ila ndio napata hofu kwa sababu akipata matatizo inakuwaje, kwa sababu yule mtu ujue sio nyau. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa changamoto. Lakini kwenye mambo mengine fresh tu kabisa, nidhamu, alikuwa na nidhamu, nilivyomuona nidhamu. Hata tukiongea nidhamu, yani ana nidhamu ya kutosha yani. Sio muuni. Yani ananishangaza, anywi pombe, havuti sigara, alafu kijana amepitia maisha magumu. Yani hapo nikaona da kweli sahihi. Sasa mimi mwenyewe nilivyoona, sababu maisha magumu mwenyewe nimeshapita, kwa hata mtu akikuhadisia na ukimwangalia unajua kabisa yes.
Miaka mingi imepita. Sasa yupo kwenye karia yake ambayo alikuwa anatamani toka mwanzo kuwa ni msanii wa Bongo Flava. Leo ameamua kufanya charity, kurejesha kwa jamii ambayo yeye alishawahi kuiishi kwa bahati mbaya. Wewe ni miongoni mwa kijana ambaye ulimsupport kipindi ambacho alikuja Dar na kuishi maisha yale. Leo amefanya kile alichokifanya. Wewe kama mtu ambaye ulimsaidia, una nini cha kumwambia? Na kitu je, alikushirikisha kwenye hatua zake za mwanzo kwamba anataka kufanya hichi kitu?
Aliniambia, yani mimi lazima niambie. Na alivyoniambia na mimi sikushtuka, nilimwambia fanya. Sababu Wanasema swabu zinakuja tu kutoka na mazingira wewe fanya, kwa sababu alichokifanya leo sio kidogo. Hapo na mahela na wafanya yeye na kidogo na amefanya. Kwa hiyo hata alivyokuja akaniambia ile wazo, aliniambia muda sana, na mimi nilimwambia ukifanya unaniambia, mimi tutakuja tutatia nguvu. Ndio kama hivyo, namshukuru Mungu tumetoa tabasamu kwa vijana wenzetu wale wanaishi maisha magumu pale Ubungo. Tumeenjoy nao, tumekula, tumespendi, tumefurahi, yani kila kitu tumefanya wenyewe, roho zao zimesuzika kwa sababu ndio maisha yetu tulishapitaga. Sababu naye mwenyewe alishapita hayo maisha, kwa kuwarudishia faraja vijana wenzake wanaishi maisha magumu. Bwana, namshukuru Mungu, jambo letu limeenda vizuri, kafanya kwa uhakika kabisa, kidogo tulichokuwa nacho kikubwa hicho hapo, Mungu katujalia, alhamdulillah. Inshallah next time tutafanya kikubwa zaidi ya hichi na kwa ukubwa zaidi.
Una kitu gani cha kuiambia jamii?
Bwana, jamii kuambia jamii kuna mengi ila kuna machache pia. Mimi napenda jamii wapende kuwasupport vijana wenye dream na ndoto zao hizo. Yaani mwenye ndoto zake asapotiwe. Sasa tusiwatenge vijana au vipi bwana? Tuwapendeni vijana, tuwaepushe na mambo mabaya. Ukiona mtu ana talent anakuambia mshike mkono kidogo, unamchunguza hata dakika 2 3, sio dakika za masaa, unamchunguza hata siku 2 3, wiki, mtu unamjua kabisa huyu bwana kweli atakaa na kipaji, huyu hawezi kukaa na kipaji, huyu tuachane naye, huyu tunafanya naye hivi au vipi bwana? Kwa sisi tunapenda kuambia jamii bwana, isiwatenge vijana wenye vipaji. Kama unahisi mtu ana kipaji unaweza kumsupport, mshike mkono kwa kidogo, sio mpaka utoe mamilioni, hamna, kidogo tu mawazo, ideas, kila kitu kinawezekana pia.
Asante sana.